Baada ya uzinduzi wa kitengo cha kutibu watakaopatikana na virusi vya corona na serikali kusisitiza kwamba ipo tayari kukabiliana na virusi hivyo vilivyo endapo kukatokea mkurupuko humu nchini, serikali za kaunti nazo pia zinaendelea kukaza kamba kuhakikisha kwamba wameafikia makataa waliopewa na Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha kwamba wapo tayari kama kaunti kukabiliana na mkurupuko.
We will be sending additional support from the national government of about 5,000 additional personnel, a lot of them to assist, a lot of them have been trained. In addition to that, we will be mobilizing mobile clinics, which we are going to start dispatching in the next 10 days to the various counties.
Katika kaunti ya Machakos, Gavana Alfred Mutua amehakikishia wakazi wa kaunti hiyo kwamba wapo tayari kukabiliana na virusi vya corona, huku akiwahimiza kuzingatia usafi kama njia ya kuzuia maambukizi endapo kukatokea mkurupuko nchini.
Iketha tikethe nizo banze bene tiwo. Mungu ati anu makwa tikethe nizo banze bene mwingethie none. Mwangethia iuka kona mundu kamukethia tiku thuku. Winambo bika bani wona na kethia kila mundu. Tio mwana na kethia kila mundu nye. Alo ibinda ni kubika tithe tikethe ndenze bene talo kwa ndawa kwa metuke. Na kwa tone ndo mwe ono wosu kabika bani ukuna chap chap.
Hapo jana, serikali kupitia Wizara ya Afya ilisisitiza kwamba inafanya juhudi za kuhakikisha kwamba virusi hivyo havisambai humu nchini. Mojawapo ya njia za kuzuia kusambaa huko kukiwa kupigwa marufuku ya muda wa maandalizi ya mikutano na hata kongamano za kitaifa humu nchini. Vile vile, serikali imeshauri Wakenya dhidi ya usafiri usiokuwa wa dharura haswa katika mataifa ambayo yameathiriwa.
Avoid non-essential travel to high-risk countries for conferences or meetings where, again, there is going to be more than 15 people gathering.
Hadi kufikia sasa, takriban mataifa 9 humu barani Afrika yameathiriwa na virusi hivyo, huku watu 48 wakiambukizwa. Hata hivyo, serikali ya taifa la Afrika Kusini vile vile imetangaza kwamba mtu wa pili ameweza kupatikana na virusi hivyo, mwathiriwa akiwa miongoni mwa wale ambao wanasemekana kuwasili nchini humo kutoka Italy. Kwa sasa mataifa ambayo yameathiriwa humu barani Afrika yanajumuisha Togo, Afrika Kusini, Tunisia, Nigeria, Cameroon, Morocco, Senegal, Misri na Algeria. Vile vile, takriban watu 1,002,581 wameambukizwa duniani, huku idadi ya maafa ikiwa 3,501. Gloria Milimu, K24 Weekendi.